Connected.
Siku ya jana meneja wa msanii Diamondplatnumz Sallam SK aliweka listi ya wasanii wake 10 ambao wamefanya vizuri 2022, kwa sababu unafahamu ni mwezi wa 12. Sasa yeye ameamua kuweka wasanii wake 10 ambao wamefanya vizuri mwaka 2022. Namba 1 ilikuwa ni Diamondplatnumz, namba 2 ni Zuchu, namba 3 ni Mbosso, namba 4 ni Marioo, Rayvanny yuko namba 5, alafu namba 6 aliweka Jay Melody, namba 7 Alikiba, namba 8 ni Nandy, Lavalava namba 9, namba 10 ameweka Harmonize. Sasa hapa kuna namba 10, namba 9 ndio kumekuwa na maneno mengi sana. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisema kwamba Lavalava hakustahili kukaa namba 9 kwa sababu hakuna hit song ambayo ameifanya mwaka 2022, lakini pia Harmonize hakufaa kuwekwa namba 10. Watu wengi sana wamekwenda kureact hivyo na kusema kwamba amemuonea kwa namna yake. Sasa Harmonize siku ya leo amemjibu Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ya kwamba huko kumweka namba 10 kwa upande wake yeye amekuchukulia sawa tu, na amereact ya kwa maana ya kwamba anamshukuru sana. Unaona, hii hapa ni post ambayo imepost Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Ameandika na kusema kwamba thank you Kipara no matter what. Unafahamu ya kwamba Harmonize anamuita Sallam SK Kipara. Kuna wimbo wake ule ambaye amesema kwamba ambao ameshirikishwa na Kontawa remix ya Champion. Alisema kwamba ametoboa mbele ya Kipara, Asake wa Tandale na vitu kama hivyo Tale. Sasa ameandika thank you Kipara no matter what, kwa maana kwamba anamshukuru Sallam kweli kwa kuweka namba 10, afa kaandika namba 10 nukta Messi goat, akaweka emoji ya mbuzi hapo, ikiwa na maana ya kwamba yeye ni goat. Na unafahamu kwamba Messi anavaa namba 10 na ni mchezaji ambaye anafanya vizuri duniani. Yeye kwa upande wake ameweka kama ni goat. Sasa ikiwa na maana ya kwamba yeye na Messi ni sawa tu. Hicho ndicho ambacho Harmonize amekimaanisha, kwa maana kwamba kuwekwa namba 10 kwake kumempa nafasi ya kuonekana kwamba yeye ni goat na anashukuru sana. Maneno yalikuwa ni mengi sana kupitia mtandao wa kijamii. Hata kuna zile comment ambazo watu walienda kucomment kuna upande wa ukurasa wa Instagram wa Sallam SK, kumekuwa na maneno kwamba haiwezekani Harmonize umweke namba 10, haifai kuwa Harmonize hafai kuwa namba 10. Unaona huyu aliandika kusema kwamba I believe namba 1, Diamond is number 1, but I don't agree that Harmonize is 10. He's number 2 without doubt. Umeona ambacho amekiandika. Mwingine amesema yani Mbosso ni mkali kuliko Konde. Haya maajabu. Amesema Harmonize kasema toa jina lake umweke Best Nasso. Ameandika hivyo. Mwingine amesema eti Konde wa 10, akaandika hivyo. Mwingine amesema I don't agree on Zuchu. She can't sing, it is forced talent. She sings like them Arab people from Pakistan. Ameandika hivyo. Amesema Konde number 1 no doubt. Huyu mwingine amesema kaka umechanganyikiwa. Yani Lavalava anamzidi Harmonize. Akacheka akaandika una wadudu kichwani. Unaona? Kwa hiyo baadhi ya comment ni hizo, watu wamereact kwa kusema kwamba Sallam SK amekosea. Kikubwa ni kwamba Harmonize yeye mwenyewe amethibitisha kwa maana kwamba kuwa namba 10 ni kuwa GOAT. Ndio maana nashukuru Sallam yeye kwa kumweka namba 10 kwa sababu sio kitu kidogo. Hili Connected, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjimbo wa burudani. Subscribe ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Endelea kufuatilia About Bongo TV. Karibu.
About Bongo TV.